So tunataka kuambia kwamba William Ruto amesema Rigathi hatakuja Western Region sababu ameogopa, bado anashtuka ati kwamba hapa Khwisero MCA wa hapa ni wa DCP na anaitwa Aduda. Bado anashtuka ati huyu Aduda yeye anatoka Khwisero mahali Atwoli anatoka. Sisi wote hapa mnajua nyumba ya Atwoli iko wapi? Si iko tu hapa hapa across. Hapa Muluanda. Muluanda ni wapi kutoka hapa? Iko wapi? Hapa. Sasa mzee Atwoli ameshtuka ati hapa Khwisero MCA wake anaitwa Aduda na ni wa DCP. Sasa mimi nimeona Atwoli akilia jana, anasema yeye hawezi ingilia mambo ya MCA, sisi ni washenzi. Nikaambia Atwoli, nikaona huyu mzee anapandwa na pressure. Sasa leo nimechukua wale watu wa Power Saw wote, nimewaambia waende kwa boma ya Atwoli wakate miti yote, mzee anaweza jinyonga. Si ndio? Atwoli ni shenzi, si shenzi kabisa. Lakini tunasema asante. Niko hapa na viongozi kadha wa kadha, ningependa wawasalamie, lakini party leader amesema ni lazima atawasalamia, hata kama ni kwa simu atapiga asalamie watu wa Kisa East, aseme asante kwa kumchagulia Aduda. Ningependa sasa nikaribishe, sijui nitaanza na nani bana. Kwanza nitambue ile timu ambayo ilitoka kwa chama ikasaidia Mheshimiwa Aduda campaign. Hawa hawatoki hapa Khwisero, lakini walitoka kwa chama. Ningependa wakuje tu hapa mbele wasimame muwaone. Na waliishi huku hizi miezi zote tatu. Wengine hata wameoa. Timu ya DCP ya chama ambayo ilikuwa imesimamia polling stations zote wakuje tu hapa, walifanya kazi mzuri sana. Hao ndio walikuwa wamesimamia campaign hizi, na waseme tu majina zao. Ni watoto wetu wa Western Region hapa. Unasema jina na pale ambapo unatoka. Tunaanza na mkubwa wao.